Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ubongo wa mtoto ni very very delicate. Ili nieleweke vizuri, nitatumia mfano wa yai la kuku. Yai la kuku ukiliwekea joto stahiki utapata kifaranga, kitakuwa kuku na baadaye litataga. Lakini ukiwekea joto ambalo ni la juu sana, yai hilo litaiva na likiiva linaliwa na kuwa mwisho wake. Lakini ukiwekea joto jingine, yai hilo hilo unaweza ukaliharibu au kulidumaza. Huu ni mfumo unaokufa au unaodumaa. Kutakuwa na deterioration au stagnation katika system. Naomba tusiue au kudumaza akili za watoto wetu, lulu zetu, zawadi ya Mama Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, na ile kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba. Tumeamua kupitia wizara yetu ya elimu kukumbatia ujinga ambao ndio umesababisha umaskini, maradhi, rushwa na mambo mengine katika jamii ya Tanzania. Imeandikwa kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Niliwahi kuimba kwenye bunge hili, ukiangalia kitabu cha tatu cha Kiingereza vinavyosambazwa sasa kina makosa lukuki. Unawezaje ukaanza na alphabet unit ya tatu wakati unit ya kwanza unaanza na sentence? Nimetaja machache tu. Vitabu vyetu hivi havina majina ya wahariri.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.